Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha Historia ya Kanisa. Kipindi hichi kinachokuletea habari za watu mbalimbali waliopata kuwa mashuhuri na kulitumikia kanisa katika maisha yao. Kipindi kinachoeleza maeneo mbalimbali mahali ambako kanisa liliwahi kupita na kustawi. Kinachoeleza pia vitu mbalimbali, nini maana yake na kwa nini vilitumika ama vinaendelea kutumika ndani ya kanisa. Leo Januari 14 tunakuletea Hilario Mtakatifu, askofu na mwalimu wa dini aliyepata kuishi mnamo mwaka 300 hata mwaka 368 AD. Karibu, mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu. Hilario au Hilary alizaliwa huko Ufaransa panapo mwaka 300 AD katika mji wa Poitiers. Wazazi wake walikuwa wapagani. Hilario alikuwa mwenye akili nyingi, akasoma elimu mbalimbali ili afanye kazi ya kuwa mwanasheria. Alipokuwa mtu mzima alipata kusoma maandiko matakatifu. Ndipo yeye, mkewe na binti yake waliingia katika dini ya Kikristo mwaka 353. Alichaguliwa kuwa askofu wa Poitiers akiwa na umri wa miaka 35, ingawa alikuwa bado hajaingia katika daraja lolote. Mara baada ya kuwekwa wakfu, alianza kushindana na Waariano waliotapakaa huko Ufaransa. Waariano ni wafuasi wa kasisi mmoja wa Iskandria aliyeitwa Ario. Huyo alikuwa mweresi, maana alisema kuwa Yesu Kristo si wa milele, basi yu kiumbe na kwamba kuna wakati hata kuwepo. Kaisari Konstantino wa zamani zile alikuwa Mwariano pia. Basi alikasirika, akamhamisha Hilario aende Asia Ndogo. Mwaka 1359, mwaka 359 AD. Mwaka 360 alirudishwa tena Poitiers. Hilario alitunga vitabu vingi vya dini na kwa hiyo aliitwa mwalimu wa kanisa. Jina lake maana yake ni mwenye furaha. Alifariki mwaka 368 AD. Hii ndiyo historia fupi ya Hilario au Hilary, askofu na mwalimu wa dini anayeazimishwa na kanisa kila tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Tuangalie mambo machache kuhusu Hilario ama Hilary askofu. Jambo la kwanza tunaona ni mtu ambaye alijifunza katika kuyajua kusoma maandiko matakatifu, ndipo yeye na familia yake wakaingia katika dini ya Kikristo. Jambo hili ni jambo zuri sana, kwamba pamoja na kusoma kwake kwingi na kutaka kuwa mwanasheria, lakini aliona iko sababu ya kusoma maandiko matakatifu. Lakini zaidi ni kwamba yeye, familia yake pamoja na mkewe na binti yao walikubali kuingia katika dini ya Kikristo. Wako wengi wanaoweza kupata mambo mazuri, lakini wasiweze kukubali familia mzima ikaingia katika jambo hilo. Yeye aliona vema katika kuingia kwake dini ya Kikristo, basi hata na wengine wanaotoka katika familia yake wawe pamoja naye. Mungu atusaidie. Moja, katika kusoma pamoja na kuwa na taaluma na elimu mbalimbali tulizo nazo, lakini tuone nafasi ya kusoma neno la Mungu. Lakini pia pale Mungu anapotufanyia mambo yaliyo ya baraka, tunapopata neema, basi tuhakikishe neema hiyo pia inaonekana katika familia zetu. Lakini tunaona alipata kutumika katika nafasi kubwa ndani ya kanisa ya kuwa askofu. Basi tunaweza kujifunza kwamba Mungu anaweza kubadilisha watu kwa wakati wowote na wakawa watumishi wake. Hilario ama Hilary aliyetamani kuwa mwanasheria ndiye huyu anayetajwa kwamba alikuwa askofu. Ni jambo la baraka, tena jambo zuri. Tusiwakatie wengine tamaa, Tuwaombee, lakini tuwakubali na kuwapokea pale Mungu anapowabadilisha na kuwa watumishi wake. Lakini tunaona Hilario ama Hilary baada ya kuwekwa kwake askofu alianza kushindana na Waariano, watu waliokuwa waheresi. Tunapozungumza waheresi, maana yake ni watu wanaofundisha mafundisho tofauti na yale ya Mungu, wanaopotosha juu ya habari za uwepo wa Mungu, uwepo wa mwana wake Yesu Kristo na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kumbe inatupasa pamoja na kumjua Mungu sisi binafsi, tuone sababu pia ya kwenda kuwafundisha wengine ama kukataa mafundisho yasiyo ya halali yanayomhusu Mungu. Hilario ama Hilary aliweza kufanya hivyo. Lakini tunaona jambo lingine. Hilario ama Hilary aliandika vitabu vingi vya dini na kwa hiyo aliitwa mwalimu wa kanisa. Kwamba pamoja na kushindana nao ama kuzungumza pamoja na hao waheresi katika namna ya kawaida, lakini alitenga muda wake kwa kuandika vitabu. Tunaamini maarifa yamo katika vitabu. Tunasoma madarasani vitabu vingi. Vitabu vipo vingi sana vinavyoeleza habari mbaya kuhusu Mungu, vinavyoeleza habari zisizo njema kuhusu Mungu. Basi sisi tunapata nafasi tuandike kuhusu habari za ukweli zinazomhusu Mungu na habari njema kuhusu ufalme wa Mungu. Hilario alifanya kwa sehemu yake. Ni jambo la baraka sana. Sikae na maarifa ama tusikae na habari njema peke yetu, bali tuwajulishe wengine katika namna tofauti tofauti. Hilario jina lake maana yake ni mwenye furaha. Basi chague majina mazuri pia katikati ya maisha yetu. Ndiyo historia fupi na tafakari fupi juu ya Hilario, askofu na mwalimu wa dini. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki cha historia ya kanisa. Na leo katika historia hii hasa tunapoangazia historia ya Hilary, askofu na mwalimu wa dini. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare vipindi mbalimbali vinavyoruka katika Anglican TV ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. Naitwa Padre Kevin Dismas, ndiye msimuliaji wako kutoka Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Unaweza kufuatilia masimulizi haya ama unaweza kupata habari hizi pia za historia ya kanisa ama historia ya hawa watakatifu katika kitabu cha kalendari Maisha ya Watakatifu kilichoandikwa kwa mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1966 na aliyekuwa baba askofu wa South West, Dayosisi ya South West Tanganyika, Askofu John Paul Hodges. Lakini kilifanyiwa marekebisho ya mwisho tarehe 22 Mei mwaka 2015 na baba askofu wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Masasi Dr. James Barnaba Almasi. Asante. Anglican TV, habari njema.